Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao.
Hujambo msikilizaji wa 001 FM na karibu kwa taarifa zetu. Mimi ni Peter Kimanthi. Idadi ya walioambukizwa virusi vya korona nchini imefikia 535. Hii ni baada ya Kenya kuripoti visa 45 vipya katika muda wa masaa 24. Mwanahabari wetu Lili kutoka kaunti ya Nairobi anatuarifu zaidi.
Katika masaa 24, Bwana Mutahi Kagwe kutoka Wizara ya Afya ametujuza kwamba watu 1077 wamepimwa. Kati yao 45 ndio wamepatikana na virusi vya korona. Idadi hiyo imekuwa tishio kwani licha ya taratibu na jitihada ambazo serikali na Wizara ya Afya imeweka, imesalia kuwa ndio idadi ya juu zaidi tangu kisa cha kwanza kugunduliwa nchini Kenya. Kati ya hao walioathirika, 29 ni wa kutokea sehemu za Nairobi, 11 Mombasa, watano kutoka Wajir na mmoja ni wa Somalia. Watano hao kutoka Wajir imebainika kwamba wanayo historia ya kusafiri kuelekea Mogadishu. Tunaarifiwa kwamba miaka ya wale walioathirika inasalia kati ya miaka 2 na 87. Nikiripotia 001 FM kaunti ya Mombasa, nafahamika kama Lilian Antazi.
Tukisonga mbele ni kwamba waziri wa elimu Profesa George Magoha hii leo ameweza kutoa mwelekeo wa namna shule zitakavyoendeshwa ili kuweza kumaliza mtaala kwa wakati unaofaa. Hata hivyo, Profesa Magoha amethibitisha kwamba ratiba ya mitihani ya kitaifa itasalia namna ilivyopangwa. Emmanuel Owili anatusimulia taarifa hiyo.
Wizara ya Elimu kupitia Waziri Profesa George Magoha imetoa mwelekeo mpya ya namna sekta ya elimu itakavyoendeshwa wakati huu wa janga la korona. Profesa Magoha amethibitisha kwamba likizo ndogo ya muhula wa pili utaweza kupunguzwa kwa siku 4, huku likizo ndefu ya Agosti kuweza kupunguzwa kwa majuma mawili na vilevile muda wa kusoma kuweza kuongezwa ili kuwasaidia wanafunzi pamoja na walimu kumaliza mtaala wao kwa wakati mwafaka. Aidha, Profesa Magoha amesema kwamba wizara yake ipo katika mazungumzo na sekta mbalimbali zinazohusika na elimu ili kuhakikisha kwamba swala zima la mtihani wa kitaifa imeweza kushughulikiwa, kwani kufikia sasa tarehe iliyowekwa ya kufanya mitihani hizo haijabadilishwa. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Nairobi, jina langu Emmanuel Owili.
Wataalamu wa afya wametakiwa kuwa na umakinifu zaidi mtu anapoaga dunia, wala sio moja kwa moja kusingizia maradhi ya COVID-19. Mwanahabari wetu Salmin Said anatuarifu zaidi.
Kulingana na mwenyekiti wa Baraza la Ushauri wa Kiislamu Sheikh Juma Ngao, kuna maradhi mengine vile vile yanayosababisha kifo, swala alilolitaka kutiliwa maanani ili kuondoa tetesi, hasa mtu anapokufa na maradhi ya pumu. Kwa upande wake, Daktari Salim Kasim, mwanachama wa baraza hilo, amependekeza kuweko na taratibu za mtu kuweka karantini, wala isiwe kama ghadhabu anayopewa mwananchi, akisema kuwa karantini za kiolela huenda zikachangia maambukizi zaidi. Hii ni baada ya wanaokiuka sheria ya kutotoka nje nyakati za kafyu wakiwekwa karantini wanapopatikana wakikiuka sheria hizo. Haya yanajiri huku mbunge wa eneo bunge la Nyali Muhammad Ali kuikashifu juhudi zilizowekwa na viongozi kuwalazimisha wananchi kupimwa. Lake hasa anataka wakazi kupewa mafunzo kwanza kuhusiana na upimaji huo ili kutoa uoga kwa wananchi. Yote tisa la kumi. Mbunge wa eneo bunge la Mvita Abdisamad Sharif Nasir amependekeza kuwa mtu yule ana uwezo wa kujiweka karantini mwenyewe nyumbani kwake, basi apewe fursa hiyo, ila kwa masharti. Kutoka kaunti ya Mombasa nikiripotia 001 FM, nite Salmin Said.
Katika kaunti ya Taita Taveta, kundi moja la vijana limejitokeza kuwapa msaada wasiojiweza wakati huu taifa linakabiliwa na janga la COVID-19. Mwanahabari wetu Edmond Mwanyalo na taarifa zaidi.
Kundi la vijana la Youth 006 limetoa mchango wa vyakula kwa kamati ya COVID-19 huku wakitoa changamoto kwa vijana wa kaunti ya Taita Taveta kuwa mstari wa mbele kupiga jeki juhudi za kuwafaa wasiojiweza.
Na sisi kama vijana 006 Youth Network tukakama up na idea kupitia WhatsApp group, tukachangisha fedha na sasa hivi tumeweza kununua vyakula ambayo ni ngano pamoja na mafuta, na siku ya leo tumekuja kuzipresent officially kwa kamati ya COVID-19 katika Kenya hii, pia kwa kila kaunti.
Wakaweze kujitokeza na pia wao wakaweze kusaidia in one way or the other, maybe kuhamasisha jamii kuhusiana na COVID-19.
Kufikia sasa wadi 8 zimefaulu kufikiwa na mchango huo na huku wadi zingine 3 zikitarajiwa kufaidi wiki ijayo.
Tumeweza kupeana chakula kwa wadi 8 kufikia sasa, na bado tuna changamoto ya kupata chakula kingine, lakini tuko na juhudi za kupata chakula, na ikiwezekana wiki ijayo tunataka tupeane katika wadi zingine kama 3 ama 4.
Kando na vyakula, kaunti hiyo pia inatarajiwa kupokea barakoa ili kujiepusha dhidi ya ugonjwa wa COVID-19.
Na next week tunatarajia kupata pia mask ambazo zitakuja kupitia kwa effort ya mwenyekiti, na pia kuna watu wengi ambao wanaendelea kutoa chakula. Ombi letu tu ni kwamba mtu asione kile kidogo ako nacho hakitafaa.
Sekta ya uchumi imezidi kuathirika Taita Taveta kama inavyoshuhudiwa sio tu nchini bali pia ulimwenguni. Msaada kama huu unadhihirisha kuwainua wasiojiweza. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Edmond Mwadime.
Na kwenye jukwaa la spoti nampisha Derrick Omondi atujuze yaliyojiri nyanjani.
Pogba against the bar, and it's followed in by Eric Bailly. And Manchester United finally pierced the Swansea rearguard.
Mishe mishe yaliyomo viwanjani na Derrick Omondi.
Karibu katika habari zetu za michezo ndani ya 001 FM Keto wa Mwambao. Shirikisho la soka la Kenya FKF limewasilisha rasmi jina la Gor Mahia kwa shirikisho la soka la Afrika CAF ili wajumuishwe katika kampeni za kuwania taji la klabu bingwa barani Afrika msimu ujao. Bidco United walioibuka wa pili katika ligi ya kitaifa ya Super walijiunga na Nairobi City Stars kupanda ngazi hadi KPL ili kuchukua nafasi ya Sony na Chemelil walioteremshwa daraja. Benchi ya kiufundi ya kikosi cha raga ya wachezaji 15 kila upande Simbas imebuni mwongozo mpya wa ukufunzi na usimamizi utakaosaidia pia klabu mbalimbali kuimarisha na kuboresha maandalizi yao baada ya shughuli za michezo kurejelewa. Naam, na katika tetesi za soka barani Ulaya ni kuwa klabu ya Uturuki ya Fenerbahce inaripotiwa kuwa katika mipango ya kumsajili kiungo wakati wa Arsenal Mesut Ozil kabla ya mkataba wake kuisha mwakani. Mshambuliaji wa Brazil Neymar Jr yungali anataka kuihama PSG na kurejea Barcelona na inaaminika kuwa yupo tayari kukatwa mshahara kwa asilimia 50 ili kutimiza azma yake ya kurudi Uhispania. Real Madrid wanajipanga kutuma ofa ya kumsajili kiungo wa Man United na Ufaransa Paul Pogba. Tukisalia Real ni kuwa wanaangalia uwezekano wa kumsajili kinda wa Rennes ya Ufaransa Eduardo Camavinga ambaye Man United wanamwinda kwa sasa. Kumbuka Camavinga akona miaka 17, kinda mdogo kweli kweli. Ni hayo kwa sasa, msikilizaji wa 001 FM. Keto ni wa Mwambao. Kumbuka jina langu ni Derrick Omondi.
Naam, shukran sufufu kwa kutegea taarifa zetu. Mimi ni Peter Kimanthi, kuwa na usiku mwema.
Ndiyo mwezi wa saumu Ramadhani tufahamu.
Katika msimu huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, 001 FM inakutakia ewe msikilizaji wetu Muislamu mfungo mwema. Sanitize, stay at home, observe social distance na kikubwa zaidi tuombee nchi yetu. Mimi ni Peter Kimanthi, Hodari 001. Ramadhan Karim na Saum Makbul.
Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao.